Nyie vijana wa GenZ, nasikia mnataka kubadilisha katiba. Sasa mimi nilitafuta katiba ya Tanzania nikasoma, nikaanza kusoma, ni ndefu, unaona. Alafu ina maneno mengi sana ya kisheria ambayo hata mimi mwenyewe sikuelewa sana. Lakini naomba basi nyie vijana nielekeze, mnataka kubadilisha kitu gani kwenye katiba? Yaani kuna vipengele gani vimewauzi au havifai au haviendi na muda, unaona? Ehe, sidhani kama nyie wote mmesoma katiba. Yaani mnaandika tu tunataka kubadilisha katiba, lakini nataka kujua kwa undani zaidi. Na msinichambe, yani kuuliza sio ujinga, nauliza tu kujua kuna tatizo gani wa katiba sasa hivi na mnataka katiba iwaje. Asante sana, fujo sio mhisa.
Hilo ndio swali kutoka kwa Bongozozo ambaye nadhani kwamba ilikuwa ni mwezi jana ambapo aliamua kujiuzulu kama balozi wa kuitangaza Tanzania kwenye mataifa tofauti tofauti mara tu baada ya kushuhudia vifo ambavyo vilitokana na machafuko ya Oktoba 29. Sasa huyu Bongozozo akaibuka tena kuja kuuliza yeye Mtanzania, na hususan hili ni swali ambalo amelirusha moja kwa moja kwenda kwa GenZ kuwauliza kwamba mnasema wote kwamba mnataka katiba ibadilishwe. Amesema kwamba akatenga muda wake nini kwenda kusoma katiba, lakini pia akataka kujua baadhi ya marekebisho ambayo Watanzania hususan vijana wa GenZ wanataka yafanyike kwenye katiba ya sasa hivi, baadhi ya vipengele ambavyo wanahisi kwamba haviko sawa, baadhi ya vipengele ambavyo wanahisi kwamba labda vinawakandamiza, vipengele ambavyo wanahisi kwamba labda vimepitwa na wakati, haviendi na muda wa sasa hivi. Sasa Bongozozo akawa anasema kwamba msimchambe au sio bana, lakini pia yeye ameuliza kwa uzuri tu kwa kutaka kujua baadhi ya vitu ambavyo unahisi kwamba wewe kama GenZ havina faida sana kwako kiasi kwamba unataka vibadilishwe. Sasa wewe kama tofauti na kuwa GenZ na Mtanzania tu wa kawaida, nisaidie kujua pia ni nini ambacho unahisi kwamba katika katiba ya sasa hivi ya Tanzania ambayo imekuwa ikitumika toka mwaka 1977 mpaka leo hii hapa, unahisi kwamba vipengele havijakaa sawa bana, kuna baadhi ya vitu ambavyo ama kuna baadhi ya vitu ambavyo unahisi kwamba vinamkandamiza Mtanzania wa kawaida na vinaleta labda favor kwa viongozi. Nini ambacho unahisi kwamba kinafaa kubadilishwa? Nini ambacho kinafaa kuongezwa? Nini ambacho kinafaa kuondolewa kwenye katiba ya sasa hivi ya Tanzania ili maisha ya Mtanzania yawe kawaida, ili labda uhisi kwamba utakuwa umewakilishwa vizuri? Nipe maoni yako pia kwenye uwanja wa comment, lakini pia msaidie kumjibu Bongozozo kutokana na swali ambalo alikuwa ameuliza kupitia video ambayo ametoka kuicheck sasa hivi.